Mambo vipi wapenzi wetu wazuri jamani, karibuni katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kusuka natural crochet kama hii ambayo nitakwenda kuelekeza siku hii ya leo. Jambo la kwanza, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Kwa hiyo katika usukaji wa natural crochet kama ambao umeiona pale awali katika picha yako ya mwanzo kabisa, nywele hii inatakiwa ionekane natural, yani uwe na muonekano ambao ni natural. Umeongezea rasta lakini usionekane kama umeongezea rasta. Usukaji ni rahisi na ni wa kawaida sana endapo tu utazingatia yale ambayo nitakuelekeza kwa siku hii ya leo. Anza kusuka mistari upande wa ndani, kisha utakwenda kusuka mistari mingine upande wa nyuma. Baada ya hapo nitakuelekeza ile hatua ambayo itafuata. Hakikisha unapoangalia video hii basi una like, yani unagusa sehemu ya dole gumba. Baada ya hapo utagusa sehemu ya comment na kuacha comment yako, nikiwa namaanisha kwamba kama kuna nywele unatamani kujifunza, usiwe mvivu, just comment, bwana niambie Farida, mimi nahitaji nywele fulani, naomba nifundishe nywele fulani, nitakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. Hivyo tu. Lakini pia wakati mwingine labda kuna kitu kinakutatiza hujaelewa, niandikie kwenye comment. Kwa wewe ambaye upo mkoani, upo Dar es Salaam na unatamani kuja kujifunza katika madarasa yetu ya live, jamani tuna madarasa mazuri, madarasa ambayo tunafundisha kwa vitendo kabisa. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tutakufundisha kwa vitendo, hatua kwa hatua, kwa upendo kabisa. Hata kama haujui ni jinsi gani ya kushika nywele, kwa hakika ukija kwetu utaondoka ukiwa vizuri na utaweza kabisa. Hilo ni jambo ambalo la kusisitiza. Kikubwa zaidi, kuwa na juhudi. Unapokuwa na juhudi, unapofundishwa, utajikuta unajua mambo mengi zaidi. Hata kupata kazi itakuwa ni rahisi kwa sababu tayari utakuwa unajua mambo mengi. Yes, hilo ni la msingi la kuzingatia. Tutaanza kwa kusuka nywele yetu hii kama hivi ambavyo unaona. And then nitakuelekeza ile hatua ambayo inafuata. Hakikisha unatufollow Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni FARIDA OTHMAN kama hivi ambavyo natumia YouTube kwa siku hii ya leo. Tutaanza kwa kusuka nywele yetu ya mkono kama hivyo, kisha tutaanza kucrochet sasa nywele yetu ya selfie kama hii ambayo unaiona. Utacrochet kisha utafunga nywele yako vizuri kabisa. Usicrochet nywele nyingi sana. Na usijaze nywele nyingi sana kwa sababu ukijaza nywele hii haitakuwa na muonekano mzuri. Leo tutatumia tu nywele ambayo ni ya selfie kawaida, na tutakwenda kuonyesha ile step ambayo itakwenda kufuata kwa siku hii ya leo. Yes. Kwa hiyo tutachukua nywele yetu kidogo na kuanza kucrochet. Utaichambua tu nywele yako kawaida. I know watu wengi sana tumeshasoma selfie, kuchambua selfie. Kwa hapa ni kiasi cha kwenda kuonyesha jinsi gani ya kuifanya nywele hii ionekane natural kabisa. Hii ni natural crochet. Unaweza ukasukia kwenye nywele tofauti tofauti. Nakumbuka juzi nilisuka bambucha nikasuka kwa system hii ya natural. Nikiwa namaanisha kwamba endapo ulifanya mazoezi ya kusuka bambucha, basi hata nywele hii ya selfie haitokusumbua. Hata tukija kusuka passion twist haitokusumbua. Hata tukija kusuka sasa zile male hazitokusumbua kabisa, kwa sababu tayari ulikwisha kuanza kufanya mazoezi kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo nikwambie kwamba kila video unayoiona katika YouTube channel hii basi ni mwendelezo wa video nyingine, ni mwendelezo wa mafunzo yetu. Sijui tunaelewana wapenzi. Kwa usione video ukadharau, ukasema hapana, sitaki kusuka nywele hii, ni rahisi, ni simple. Hapana. Fanya mazoezi, tuma feedback kupitia group letu la WhatsApp, twende barabara, twende sawa kabisa, kwa sababu unapofanya mazoezi itakufanya wewe kujua vitu vingi zaidi. Unapofanya mazoezi itakufanya wewe kupata mwendelezo wa vitu vingi zaidi, kwa sababu endapo haukufanya mazoezi ya hatua ya kwanza, basi hutaweza hatua ya pili wala ya tatu. Sijui tunaelewana wapenzi. Kwa hiyo zingatieni kwenye kufanya mazoezi. Tutaendelea kucrochet nywele yetu hii. Kucrochet ni kawaida. Cha msingi, pangilia nywele yako. Upande wa mbele eka nywele kidogo kabisa, upande wa katikati eka nywele za size ya kati. Usilipue kazi yako, usisukesuke tu. Sehemu nyingine umesuka, nyingine hujasuka, does not make sense. Haito make sense hata kidogo. Yes, kwa wewe ambaye unakuja kusoma kwetu, naomba nikwambie mafunzo yetu ni kwa vitendo na theory. Utaandika, utasoma kwa vitendo. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafunzo yetu. Katika skrini Ni namba yetu ya simu ambayo unaiona, unaweza kuwasiliana nasi. Kwa baada ya kucrochet sasa nywele kichwa kizima, tutakwenda kuibana nywele yetu, tutakwenda kuonyesha ule muonekano ambao utakuwa ni wa mwisho kwa siku hii ya leo. Okay. Yes. Kwa hiyo kikubwa ni mazoezi, kikubwa ni kufuatilia video ambazo tumekuwa tukizifundisha. Kwa hiyo ili nywele yako iwe natural, upande wa mbele tutaibana nywele yetu nyuma, kisha upande wa mbele utafanya kama unaichana, unazivuta mbele hivi, kama ambavyo nilisha kufundisha. Kuna nywele moja inaitwa Ethiopian hairstyle, nilikwenda kufundisha na haina tofauti na nywele hii ya natural, kwa sababu inabidi uwe tu na muonekano ambao utakuwa ni natural. Tutakwenda kuonyesha katika nywele tofauti tofauti ambazo zitakusaidia na utajikuta unajua mambo mengi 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 zaidi. Kwa sasa baada ya kuzisuka zote, sitakuonyesha kusuka zote kwa sababu itachukua muda mrefu. Utazibana tu nywele zako na kuanza kuzichana vizuri upande wa mbele. Utazichana tu kwa kichanuo kawaida. Ukiwa umezichana sasa, nywele zako zitalala mbele kama hivi ambavyo unaona. Utazichana na kichano chako, nywele zako zitalala hivi, kisha unaweza ukaamua sasa kupaka gel au kupaka kitu chochote kile ambacho kitalaza nywele yako. Na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Hii ni natural hair crochet hairstyle. Kama umeipenda nywele hii, tuachie comment katika sehemu ya comment. Una chochote, una lolote lile, tuandikie katika sehemu ya comment. Nikukumbushe, hakikisha unajiunga na darasa letu la live kwa sababu mafunzo ni ya uhakika kwa 100%. And this is our final look. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi kwa mafunzo mengi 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 mazuri zaidi. Bye bye.